Karibu mzee wetu. Oh, mzee AGREY Imani, makofi mengi. Karibu sana mheshimiwa. Mungu akubariki sana. Bado kumbe ni kijana kabisa. Makofi mengi ya shangwe. Mungu akubariki sana baba. Karibu.
Mpendwa baba mchungaji kiongozi Eliona Kimaro na rafiki yangu, na kama unataka kunikataa hapo nikatalia hapa hapa, pamoja na watumishi wa Mungu mlioko hapa, ninatambua kwamba muda sio rafiki. Mara ya mwisho Baba Kimaro nilikutana na wewe kwa ajili ya ndugu yetu Karawa, ambaye wakati ule kijana wake alikuwa anafunga ndoa, na siku ile nilikuomba kitabu kile ulichokiandika. Kile kitabu mke wangu aliniletea kupitia mama mkubwa hapa. Ninakushukuru sana. Nataka nikiri kwamba sijakisoma chote, lakini nimeangalia, nimeona, na kama alivyosema Rahab, si tu kwamba nimesikia, nimeona, na sasa nimejua na kutambua. Hapa ninachokiona ni baraka za Mwenyezi Mungu. Maoni yangu mimi binafsi ni kwamba Mchungaji Kimaro ametumika kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wenzenu wakipata mchungaji wa sampuli hii wanamtumia kama shoka, wanakwenda wanakata msitu, wanakata msitu, wanakwenda. Mungu akubariki baba mchungaji Kimaro. Na kazi yenu nyinyi ni kumtia moyo na kumpa moyo wa ushirika. Mchungaji wa sampuli hii ninajua ana wasaidizi wake wako hapa, wanafanya kazi kubwa. Nilipokuja hapa, to be honest and frank, I wept inside here. Nilisikia kitu kimeniingia. Mama mkubwa alikuja anishika hapa, akafikiri labda nimepata tangazo kwamba kuna msiba. Hakuna msiba. Nilisikia nguvu imeniingia hapa. Binamu wangu Gilead Nkini pamoja na mkeo pale nyumbani tunajenga kanisa lile la Sango, Siha Sango, ambayo ndio the cathedral ya Siha, ambapo neno la Mungu lilihubiriwa kwa mara ya kwanza. Kazi ile tumemaliza na imekwenda vizuri. Tumekwenda kwenye kanisa la Ivaeni, tunajenga kanisa la sampuli hii. Tunamwomba Mungu sana atupe uwezo tuweze kujenga kanisa lenye kiwango kama tunachokiona hapa. Watu wa Mungu, mmefanya kazi kubwa. Kazi ya kanisa ni kulinda imani. Nimeona watu wanapita na kukuruka, wengine wamekaa nje pale, wengine wamekaa kule wanakimbia. Nikasikia nywele zimenisimama na Roho Mtakatifu ananiambia sema sasa, nimekupa nafasi ya kusema. Mikono yenu na kazi mnazofanya hapa tumeziona. Na leo tunapoondoka hapa tutaziacha baraka za Mwenyezi Mungu na kuwaombea na kumweka mchungaji wenu mikononi mwa Mungu. Hiki ndicho tunachokitafuta hapa duniani. Kama ilivyokuwa kwa sadaka za Habili na kama ilivyokuwa kwa sadaka za Kornelio, ambaye Mungu alimfikia akamwambia, Kornelio, sadaka zako na maombi yako yamekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume mtu aende katika nyumba ya Yafa, aende kule, atamkuta kule kwenye nyumba ya Simon mshona ngozi. Kule ndani atamkuta Petro aliyekaa pale, ambaye ni Petro ambaye alikwenda mpaka Kaisaria kwa Kornelio. Kornelio alikuwa mtu mkubwa, akaenda pale, alikataa yeye Petro kwenda pale, akasema hawa siwezi kuzungumza nao, hawa watu walioko hapa, hawa sio Wayahudi, mimi siwezi kuzungumza na mtu ambaye hakutahiriwa. Mungu alimwambia Petro, nenda kalihubiri neno langu kule Kaisaria. Kupitia sadaka iliyotolewa na Kornelio, neno la Mungu lilipohubiriwa pale na Bwana Yesu alipohubiriwa pale, Kaisaria yote ikaponea pale. Ni maombi yetu leo kwamba sadaka hii itakayotolewa hapa leo, Kijitonyama yote na sharika zote za Dayosisi ya Mashariki na Pwani zote zikaponee pale. Na sisi tulioko hapa tuliokuja katika nyumba hii ya Bwana, Ambapo tunakuja kumwambia Mungu ashengai kama anavyosema ndugu zangu wa Masai. Leo tunasema hivi, kupitia sadaka yake, maombi yenu na sala zenu na magonjwa yote na miiba yote, kila kitu chote kitoweke kupitia sadaka hii inayotolewa leo. Baba mchungaji, Mtume Paulo alifika mahali akaingiwa na mwiba katika mwili wake, akamwambia Mungu, nakuomba uniondolee mwiba huu. Mungu akamwambia Paulo, sikuondolei mwiba huo. Nenda Paulo, nenda, neema zangu zinakutosha. Namalizia baba mchungaji, hata Musa alisema nipe mimi niende, akamwambia nipe neema. Alimwambia Mungu, alimwambia Paulo, sitakuondolea mwiba huo. Mwiba ni magonjwa, miiba ni misiba, miiba ni njaa, miiba ni shida. Akamwambia Paulo, sikuondolei mwiba huo, neema zangu zinakutosha. Paulo alitoa ushuhuda ambao sijawahi kuona. Jamani, mimi siku hizi mwinjilisti, kama mtu ananiona mshamba mshamba, huo ushamba mimi nautafuta kwa hamu sana. Nimwambie Mwenyezi Mungu, nilikwenda kule Kijitonyama nikamwambia mimi ni mwinjilisti, wakaniona mshamba kwa ajili yako, ananiambia pita huko, naambia pita huko, naambia pita huko. Neema ya Mungu ikishakushukia Anderson Karawa, Paulo alisema hakika nikiwa na neema za Mungu nitajidai katika udhaifu wangu. Mwisho wa kunukuu. Ukishaipata neema ya Mungu utashangaa leo wamewekwa wahubiri, alafu unakuta wewe ndio unahubiri. Mungu akubariki baba.
Nitumie fursa hii kukushukuru sana Mheshimiwa AGREY MWANRI kwa kupenda kutusalimia, lakini asante kwa ajili ya Injili. Unajua jamani, wengine wameshapona mpaka sasa. Yaani mpaka sasa inawezekana siku imeisha hii. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akubariki sana, umetutia moyo. Asante kwa ajili ya kufunua neno la Mungu. Lakini nakushukuru sana kwa upendo wako katika huduma yangu ya kichungaji. Ni kweli ulimtuma mama kule Moshi, Kondeni Matala, na baadaye pia sadaka yako tumeipokea. Mheshimiwa mkuu wa mkoa mstaafu, nikuhakikishie kwamba kazi ile ya ujenzi wa kanisa la Kondeni Matala imefanyika, na sasa wiki hii tulikuwa tunamalizia tarazo, tumebakiza tu mabenchi na kutengeneza madhabahu, jengo lote limekamilika. Tunamshukuru Mungu sana na tumepokea sadaka yako kwa moyo wa shukrani. Mungu akubariki sana. Asante sana. Lakini pia ulitutia moyo pia wakati wa ununuzi wa gari ya mkuu wa kanisa, Mheshimiwa Baba Askofu Dr. Shaw aliyekuwa mkuu wa kanisa mstaafu sasa, na gari ile tulikabidhi. Siku ile ulitoa udhuru, ulikuwa na jukumu jingine kule kwenye ubalozi, lakini nataka nikuambie tulikabidhi ile gari kwa heshima kubwa na umetuona huko kwenye mtandao. Mungu akubariki. Nisikie makofi mengi kwa ajili yake. Asante sana.
Sabora TV.